Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Yammy pamoja na Hamisa Mobetto. Tunafahamu Juma Lokole bwana, hizi habari ambazo zinamhusu Hamisa haijalishi iwe ni ya kusingiziwa, iwe sio ya kweli, iwe ni ya ukweli, iwe iko vipi, lakini ni habari ambayo inamhusu Hamisa alafu ikawa ni iko kwenye upande wa negativity sana. Basi Juma Lokole ndo vitu ambavyo anavipenda kuviposti sana. Kwa sababu yeye mwenyewe alishasema kwamba ampendi Hamisa Mobetto, kwa hiyo anafanya vile vitu ambavyo Hamisa vitamuumiza moyo, najua zile. Kwa hiyo nimetoka kuletea habari kwamba bwana Yammy alikuwa na interview siku ya jana pale Clouds, na akawa ameulizwa bwana, safari yake ya muziki, changamoto ipi ambayo aliipitia mpaka leo anaikumbuka, hawezi kuisahau. So akawa anaelezea kwamba bwana, kuna siku ambapo aliunganishwa na jamaa fulani hivi ambaye yeye bwana alijitambulisha kama meneja, na akasema kwamba anatafuta msanii ambaye atahusika katika igizo la Hamisa Mobetto. Hamisa yuko anatunga filamu, anataka kuachia filamu. Kwa hiyo Hamisa akawa anatafuta msanii wa kuwa anaimba kwenye ile filamu. Sasa Yammy wakamwambia kwamba ndo mtu pekee ambaye atapata hiyo nafasi, na Yammy akawa amekubali na nini safi. Akawa ameambiwa bwana, sasa tukutane kwenye hoteli fulani siku ya kesho. Basi Yammy akaenda kuweka mambo yake vizuri, akamwaga mama yake na nini, akawa ameondoka kwenye ile hoteli. Baada ya kufika kwenye ile hoteli muda wa jioni jioni, akafika akakuta hamna watu. Yule jamaa kama ambaye sasa alijitambulisha kama meneja akawa amekuja, na Yammy akawa amemuuliza kwamba bwana, vipi watu wako wapi na nini? Yule meneja akasema bwana, watu wapo kwenye hoteli nyingine. Sasa kwenye ile hoteli pamejaa, ndio maana nikakwambia kwamba uje huku. Akamchukulia na chumba na nini, so akawa amemwachia kipipi. Akawa amemwachia kipipi, lakini kile kipipi kilikuwa hakijatolewa kwenye karatasi, yani kilikuwa kiko open. So baada ya kuwa amempa akamwambia bwana, kipindi uko hapo nasubiria na ngoja niwafuate kule, watu wengine watakuja wa join pia, kutu na kula kipipi hapa. Sasa jamaa akaondoka, akarudi muda wa saa 8 za usiku. Yammy bado yupo tu anasubiria watu wengine waje. Baada ya yule jamaa kurudi, Yammy akamuuliza yule jamaa kwamba wenzangu wako wapi sasa? Yule jamaa akasema kwamba kwani mpaka sasa hivi haujalala? Ile pipi simekupa iko wapi? Akamwambia pipi hii hapa sijala. Kwa nini sasa hujala? Mimi nimekuachia pipi ula alafu naacha kula sijui nini. Yaani jamaa akawa amepanic kisa Yammy ajali ile pipi. So na Yammy anasema mara ya kwanza kipindi bado hajafika hapo aliongea kabisa na mtu ambaye ni mdada na aliigiliza sauti ya Hamisa Mobetto, hakuwa Hamisa Mobetto. So akaigiliza akasema, ya ni kweli natengeneza movie na itaruka soon, so nahitaji msanii ambaye atakuwa anaimba kwenye movie yangu, so msikilize, huyo ni meneja wangu. Sasa lakini mwisho wa siku Yammy akaona hapa bwana ni mambo machafu, huyu jamaa kumbe amenipa pipi ili nile, inawezekana pipi ikawa na kilevi nile nilewe ni sinzie. Unaona bwana. So nimekusimulia story yote kwenye content ambayo imepita, na Juma Lokole bwana hapa akaja akaposti, alafu anakuja na kusema nyie kama mpo macho msikilizeni kwa makini, akacheka. Anasema mbona kama sijamuelewa hii tamthilia yake? Mbona kama sijamuelewa hii tamthilia yake? Sasa kwamba ila kwenye maisha bwana kuna mambo mengi sana mtu anayapitia. Mimi nilishakutwaga bunju huko. Mimi nilishaokotwaga bunju huko. Sijui niliwekewa madawa kwenye Red Bull, sijui zile chipsi, sielewi. Anasema alhamdulillah napumua mpaka leo inatosha. Yakaja akasema malizia story, vipi kilichokutokea ni kipi? Kasa kwamba pole, muhimu napumua ndo paliponichekesha. Yakaja akasema pia kwamba cha ajabu ni hiko mpaka polisi walishangaa. Sababu mpaka kwa Mvungi Kinondoni Hospital nilienda kwenye vipimo vya ukimwi na kwamba nilienda kwenye vipimo vya mwili mzima, ila hela zangu zote alibeba. Nilikuwa napokea majina mawili ya mchezo. iPhone yangu alibeba mpaka kitochi akukiacha. Anasema sitasahau ile siku, maana nilibaki siku mbili, zilikuwa zimebaki siku mbili nilipe kodi ya dukani kwangu, alafu baada ya mwezi mmoja nilipe kodi ya nyumbani kwangu. Nilichanganyikiwa, maisha nilianza upya. Kwa sababu kwamba kwa nini nisijibu my dear?
Yule kaka shida yake ilikuwa hela, sababu alijua kila kitu. Tofauti na hapo nafikiri, sababu alijua kila kitu. Tofauti na hapo nafikiri angeni ingilia kinyume na maumbile. Anasema kwamba lakini pia na sex ya kawaida ningepata ndio maana sionagi aibu kusimulia miaka 4 iliyopita. Umerizika mai. So huyu hapa amekuja na kufunguka kwamba yeye hakubakwa kama watu ambao wanafikiria, ila jamaa tu alikuwa na shida ya kumuibia pesa na vitu kama hivyo. Kwa kwamba story ndefu kama miguu ya Divoice na bado haieleweki. Hasa kwamba sawa ndio avae miwani jamani ya kuchomelea. Yakaja akasema pia kwamba anaeleweka vizuri tu, asiyemuelewa hataki kuelewa. Kama wewe Juma Lokole unaongea kwamba angeongea Zuhura hapo na Diamond Platnumz ungeelewa kwenye akili, kwamba ungeelewa. Anasema kwamba kwa wenye akili kuna cha kujifunza. Kila mtu ana changamoto zake anazozipitia, na kama mzazi kwa mtoto anayeanza kutafuta maisha, usiwasukume tu. Anasema kwamba tukiamini dua zitawasaidia. Kisa tumesikia majina ya watu wakubwa, tuwe tuna msaada wa kuwasindikiza watoto wetu sehemu ngeni kuhakikisha usalama wa watoto wetu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Juma Lokole unataka kusemaje? Au kwa vile unaona ametajwa Hamisa hapo ndio unapojichekesha? Anasema kwamba unachekacheka kama kisheta. Du. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasoma comment nacheka kama mjinga, kuna watu wana maneno nyie eti na ngoja haya jamani, naendelea kusoma comment. Kwa sababu kwamba hii story imenibariki kidogo, imeishi kwamba imebadilika kidogo. Anasema kwamba imeisha ni kwamba imeisha nikuta hii kitu. Anasema Mungu anatulinda sana, nilijua ndo mwisho wangu hiyo siku. So huyu hapa pia naye anasema story ya Yammy ni kama ya kwake, ilishamkuta hiyo kitu, lakini ndo hivyo, Mungu anamlinda na maisha yanasonga.